Afrika Kusini, Maulid.
Ndio.
Tulikuwa na wananchi hapa wamezungumza na wao wana jambo lao, lakini weekend hii macho na masikio ya mashabiki wa Young Africans yatakuwa yanaelekezwa kule bondeni Afrika Kusini ambapo kikosi chao cha Yanga kiko huko, kitakuwa kinacheza mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs, na tunavyozungumza tayari kikosi cha Young Africans kipo Johannesburg.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Ali Shabani Kamwe tumezungumza naye muda mchache tu uliopita kuhusiana na kikosi, ametueleza hapo, lakini tutarudi baadaye kuhusiana na swala zima la jezi, lakini kuhusu kikosi Ali huyo hapa.
Kamwe, ndio. Ndio.
Kikosi kimewasili salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumelala hapa Johannesburg na leo tutakuwa na session moja tu ya recovery. Baada ya hapo kuna tukio la kijamii itafanyika na mchana timu itaanza safari kutoka hapa Johannesburg kuelekea Free State ambako utapigwa mchezo wa tarehe 28 dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye mashindano ya Toyota Cup. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, kikosi chetu chote kimeshakamilika. Tumekuja hapa Johannesburg, tumekuja kuungana pia na Profesa Mpira Pacome Zouzoua ambaye yeye alikuwa yuko hapa akisubiri timu tuelekee pamoja kule Free State kwa ajili ya mchezo wa Kaizer. Kwa hiyo Kaizer Chiefs, kama kuna bahati umeipata kwenye maisha yao, ni kwenda kuishuhudia Yanga kamili ikienda kucheza dhidi yao pale Free State.
Na Afrika Kusini imechangamka kila kona juu ya ujio wa Young Africans hapo.
Ukizungumza Young Africans kwa hapa Afrika Kusini, unazungumza moja ya timu kubwa barani Afrika, na hata ukiangalia takwimu ambazo zimetolewa na shirikisho la takwimu na kutunza historia ya mpira wa miguu duniani, utaona Young Africans inakamata nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Maana yake hii ni klabu kubwa sasa hivi ambayo ina mashabiki kwenye kila eneo la bara la Afrika. Hapa Afrika Kusini tumezindua matawi ya Young Africans kwa Watanzania wanaoishi hapa, lakini tumezindua pia matawi ambayo ndani yake yana mashabiki wa Yanga kutoka Msumbiji, kutoka Afrika Kusini hapa hapa, lakini pia kutoka Malawi. Mashabiki wengi wa Young Africans wako hapa ambao wanaifuatilia klabu yetu. Kwa hiyo kila tunapopita sisi watu wanatukumbuka, wanatufurahia na kila kitu. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa klabu yetu, na tunaamini tutakapokwenda kufanya vizuri inshallah kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, tatuongezea zaidi ukubwa wa brand yetu kwa hapa Afrika Kusini na mataifa ya jirani kusini mwa bara la Afrika.
Master Gamondi ana hesabu za namna gani dhidi ya Kaizer Chiefs? Kwa sababu ukiangalia katika mechi ya mashindano ambayo Yanga walivyokanyaga katika ardhi ya Afrika Kusini, almanusura wa watoe nishai Mamelodi Sundowns, na sasa anaenda kukutana na moja kati ya timu kubwa sana Afrika Kusini. Anasemaje?
Hiyo kwetu sisi ni mechi nyingine ya maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season, lakini kombe liko pale uwanjani mkule, kombe liko pale na tuna hamu, tuna shauku na tungetamani kurudi Tanzania tukiwa na kikombe cha Toyota Cup. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa tunajua tuna na mchezo wa kirafiki, lakini lazima tuweke effort kubwa kuhakikisha tunapata hiki kikombe. Nimezungumza na wachezaji wa Young Africa, nimezungumza na technical staff na hata viongozi wote wanaonyesha kwamba wako tayari kwenda kuucheza mchezo huu kwa ajili ya kuchukua ile kombe. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wanachama Young Africans, mambo yatakuwa mazuri, wasiwe na wasiwasi wowote ule. Tunakwenda kupambana na inshallah dua zao zitatusaidia sisi pia kushinda ubingwa huu wa Toyota Cup na kurudi nyumbani tukiwa na kombe. Hatutarudi nyumbani sisi kama wazuuraji tumeenda kuzuura sehemu nyingine. Turudi nyumbani inshallah tukiwa na kombe la Toyota Cup.
Umemsikia Ali Kamwe anasema tutarudi nyumbani tukiwa la Toyota.
Na kombe la Toyota Cup.
Itakuwa timu ya kwanza Tanzania kushinda Toyota Cup, eh? Au usha kusikia
Ndio. Si ndio wanashiriki kwa mara ya kwanza?
Itakuwa ndio wanashiriki kwa mara ya kwanza na itakuwa ni timu ya kwanza Tanzania kama watabeba kulibeba kombe hilo.
Toyota Cup hiyo?
Toyota.
Kwa hiyo tuwadai kwa maana hiyo. Kwa maelezo yake tuwadai, tunauliza je, tuwadai? Iwapo likikosekana tuwadai?
Uko sahihi.
Ali anatusikiliza, atatujibu hapa, tuambie basi tuwadai au tusiwadai.
Anatusikiliza sasa hivi.
Ali, unatusikiliza bwana? Job anauliza, kwa hiyo likikosekana hili kombe la Toyota tuwadai ama namna gani?
Kama likikosekana tuwadai.
Lakini Ali ametueleza, amezungumza mengi. Kwanza wameshaungana na Pacome Zouzoua, sawa eh? Alikuwa anawasubiri pale Johannesburg na sasa wanaelekea kule katika eneo ambalo wataenda kucheza mechi yao siku ya Jumapili. Tumemuuliza kuhusiana na jezi, uzinduzi wa jezi, wanazinduaje, zinduaje? Mashabiki na wanachama wa Young Africans wana shauku kubwa ya kutaka kujua hilo, kwa sababu wiki ya wananchi kilele chake siku hiyo, wanatamani wavae jezi za timu yao, jezi mpya.
Wanataka kujua.
Na hili ni swali ambalo limeulizwa sana sana kutokea jana na mashabiki wa Young Africans. Bwana mwenyekiti, jezi mpya tunavaa lini? Tunavaa lini jezi mpya mwenyekiti? Tuanze kutembea mtaani tukiwa tumevimba. Huku mtaani tunapishana sanda nyingi zikiwa hazieleweki eleweki. Tunavaa lini uzi wa mpira? Niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kupitia hapa Sports Arena, kipindi namba 1 cha michezo sasa hivi Tanzania, bado siku zisizozidi 2 au 3 tutakwenda kuvaa uzi mpya. Yaani maana yake kabla haijafika Jumatatu tutakwenda makazini tukiwa tumevaa jezi za Young Africa. Jumatatu inshallah tutakuwa tunaingia makazini tukiwa tumevaa jezi namba 1 kwa ubora, jezi ya mpira, jezi ambayo inashawishi viwango vyake, tunakwenda kufanya nayo kazi. Kwa hiyo watu watulie, wananchi waendelee kununua ticket kwa wingi, waendelee kujiandaa na sikukuu kubwa ya mpira barani Afrika.
Ni dhahiri uzinduzi huu wa hizi jezi za msimu mpya utafanyikia Afrika Kusini.
Sisi kwenye mambo yetu ukiangalia vizuri tunafanya mambo kwa standard kubwa zaidi. Sisi hatuzindui jezi kama watu wanachukua na vijora wanakwenda kuzuura kwenye vumbi mitaani. Tunaangalia brand ya klabu yetu, namna gani ni uzinduzi mzuri wa kisasa unakwenda kuzindua jezi yako. Hatuchukui vigoma sisi na vijora tukavitembeza mtaani kote. Tunaangalia ni wakati gani tupushi mzigo kwa staili gani uende namna hii, na kuhakikishia tunakwenda kufanya uzinduzi mwingine classic, uzinduzi uliotulia, na jezi hii ikitoka inakwenda kuua kabisa kabisa stori za kuhusu jezi bora barani Afrika. Hii ndio inakwenda kuwa jezi namba 1 kwenye historia ya mpira wa miguu Tanzania kwa ubora, design nzuri na jezi itakayovutia. Kuwa na subira kidogo mkule, tayari tunaendelea kupanga panga mizigo kwa wale ambao wamechukua kwa pre-order, alafu tunakuja kuachia jezi itoke. Hiyo jezi mkule, ukiangalia vizuri, kama ni mtu wa kuangalia, ukiangalia vizuri ile video ya Koma Sava aliyoachia Diamond Platnumz jana, ukiangalia vizuri ndani yake utaiona jezi moja ya Young Africa. Zidi nimekupa kodi na wasikilizaji wa Sports Arena, mrudi tena kule YouTube mkaangalie pale kwenye Koma Sava, kuna jezi ya Young Africans iko pale ndani. Vitu vikubwa hivi mkule, sio kama umeona.
Mimi naviona labda yule ambaye hayuko mtandaoni anaweza akawa anashangaa shangaa, lakini mimi nimeona.
Sasa waambie wasikilizaji wa Sports Arena warudi tena YouTube wakamwangalie Diamond Platnumz, msanii namba 1 barani Afrika, msanii namba 1 anayeshabikia club namba 1 ya mpira barani Afrika, Diamond Platnumz. Kwenye ile video ya Koma Sava, ukichekecha vizuri, ukitulia, utauona uzi mmoja wa wananchi uko pale. Hiyo kazi nimewapa, alafu jezi kamili tutakuja kuzindua. Sisi tunapiga hatua fulani mkule, huwezi kuzielewa hivi hivi tu. Tunapiga hatua kubwa ambazo tunakwenda kuiuza zaidi brand ya klabu yetu, tunakwenda mbali mno.
Sikia maneno ya Ali Shabani Kamwe.
Kafungua kodi moja kati ya jezi ya msimu mpya wa Young Africans.
Kafungua kodi. Ndio.
Ukiangalia vizuri ile video, mimi nimeangalia ile video kama mara 5 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Yani kwa leo mara 5 nimeshaiangalia ile video mwanzo mpaka mwisho.
Ndio. Ndio.
Nimeona kule kuna rangi ya kijani na njano. Nimeona kwa jezi mbili sasa, moja wapo katika hizo
Ndio, rangi ya kijani na njano.
na njano. Nimeiona.
Umeona jezi za rangi ya kijani na njano.
Nimeona jezi mbili sasa, moja wapo kati ya hizo. Sasa inaweza ikawa ndio katika hiyo list ya jezi tatu, kwa sababu sasa wana jezi, kuna jezi ya nyumbani na ugenini, alafu kuna ile third kit.
Ndio. Third kit, ndio.
Yes.
Kwa hiyo zote hizo tutazijua Jumatatu, lakini wewe ukichungulia ile video ya Koma Sava Remix angalau utaanza kupata picha ya uzi wa Yanga ukoje.
Yeah.
Bana, hao ni Young Africans na weekend hii wanaenda kucheza bonge bonge la mechi, wanaenda kukutana na kocha wao wa zamani Nasreddine
Wa zamani.
Nabi Professor.
Nabi. Prof,
Professor Nasreddin.
Nani atakubali unyonge kwa mwenzake?
nani atakuwa mnyonge? Gamondi au Nabi?
Na tayari Young Africans kupitia Ali Kamwe wamesema kwamba wana mipango ya kurejea na kombe hilo nchini Tanzania.
Yote. Sasa mtu mmoja ameniuliza, amesema muulize George Jobu ameshafuatilia thamani ya kombe la Toyota ni kiasi gani?
Na mechi
George Jobu sidhani kama alishalifuatilia bado.
Hilo kwa bado.
Thamani wanataka kujua, watu wanataka kujua thamani ya kombe hili.
Umepewa assignment na msikilizaji hapa.
Lakini kwa vyote ulu utakuwa mrefu. Ulu wa kombe hili ni mrefu.
Sio hata mdhamini mwenyewe.
Wewe si unamwona hata mdhamini mwenyewe unamuona yani. Tena hilo ndugu yangu Mr. Vebsi wa Mtoni Mtongani kwa Azizi Ali hapo unauliza tena. Wewe jina lenyewe tu unaona limebeba.
Wala sio la kuumiza kichwa.
Jina tu lenyewe unaona hii kampuni yenyewe sio ya kitoto.